Kutoka uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, mchezo kati ya Atlabara dhidi ya Yanga Kagame Cup 2021 umemalizika kwa mchezo huo kutoka sare tasa kwa maana ya bila bila. Na baada ya mchezo kumalizika, tukapata nafasi ya kuzungumza na mashabiki wa Yanga. Wana nini cha kuzungumza baada ya timu yao kuonekana haifanyi vizuri katika michuano hii na imeamua kupumzisha baadhi ya wachezaji wake wakubwa?
Mtendaji mkuu wa matawi yote ya kanda ya Temeke, kwanza nawashukuru wachezaji wangu sababu tuna vikosi viwili, tuna B na A. Kikosi cha pili kinacheza na wakubwa na wadogo, mkubwa anaweza kuja kwenye timu ya watoto. Kwa hiyo kwa jinsi ya performance waliocheza na wachezaji wangu wengi walikuwa wana majeruhi, wameenda likizo wengi, hata kipa tumemtumia nauli ndo kaingia jana asubuhi na leo kaweza kukaa golini. Kwa hiyo mimi nakisifu kikosi chetu kimecheza vizuri na tayari katika hicho kikosi wanapanda wengine juu wanashuka. Kwa hiyo ni timu halali ya Yanga imesajiliwa TFF. Kwa hiyo mtu asilete masiala kusema hii timu ikoje, wote ni wachezaji halali wa Yanga, wamecheza vizuri, bado hatujaribu na performance itaendelea kuwa vizuri.
Kwa namna kikosi chenu kinavyoenda, kuna dalili za kuchukua ubingwa?
Sosi sio kuchukua ubingwa, sosi kucheza timu yako, kuijenga, kuona vipi, na lazima tushiriki Kagame kwa sababu mdhamini wetu Azam TV yeye ni sponsor wetu Yanga, katupa bilioni 41. Lazima tucheze mashindano yoyote anoandaa yeye, hata kama ataandaa la mbuzi lazima tucheze kwa sababu tumeingia naye mkataba.
Kwa hiyo swala la kombe Yanga hamuipi kipaumbele sana.
Swala la kombe linaweza kuja kwa nguvu za Mwenyezi Mungu, akitaka tuweza kuchukua kombe, lakini nasema performance ya wachezaji wetu siku hadi siku inapanda juu. Kwa sababu kama mnavyojua ndugu waandishi, wachezaji wengi wa kwetu wako likizo, wengi wameenda makwata, kocha yuko likizo mnajua. Sasa hichi ni kikosi halali cha Yanga, kimesajiliwa na TFF, kinapanda juu na chini. Kwa hiyo ni wachezaji halali wa Yanga.
Okay, usajili tuzungumzie kiufupi. Mnaona na mashusha majembe. Kwa namna ambavyo kikosi kimejengwa, mashabiki mmepokeaje?
Sio mashabiki, mimi ni sehemu ya uongozi. Kwenye eneo langu la Temeke washajua kwamba ripoti za usajili tayari na vyombo vimeshuka, wala hatutanii. Vyombo tumeshusha, kila anoshuka tumemalizana naye. Hata tuliompola airport hapo juzi tumemalizana naye. Hatumwi mtoto sokoni.
Kwamba kwa Yanga hii safari hii
Hatumwi mtoto sokoni, she mzigo upo. Kuna bilioni 41, kuna B kila mwaka SportPesa, kuna Taifa Gesi milioni 500. Kuna sponsor wetu GSM ndo kaongeza mzigo, sitaki hata kusema kwa godoro lake.
Tarehe 25 atatoka kweli?
Tuongelei kutoka, tunaongelea kikosi chetu. Tumenyanyaswa sana, tuliambiwa malofa, sasa tumesimama, hatumwi mtu sokoni.
Watu wengi wamekuwa wakizungumza swala la kwamba Yanga imekuwa tawi la Kongo baada ya wachezaji wa karibia wanne wa Kikongo kutumikia kandarasi zao msimu ujao Jangwani.
Asante.
Hii nyinyi kama viongozi, mashabiki na wanachama mnaizungumziaje?
Sawa. Sehemu yani mti wenye matunda mingi ndio unashambuliwa na watu. Mimi nimesoma shule, wanafunzi ndo wanashambulia mti uliojaza matunda mengi. Wachezaji wetu wa Tanzania of course hawajitumi, ndio maana tunachukua si Kongo, tunachukua Burundi, tunachukua Ghana, wapi? Kwa sababu wachezaji wetu hawajitumi. Wakitoka mikoani huko wakifika Dar es Salaam, wakipata wanawake au wa mpirani, tayari mpira unakuwa umeisha, hawajali kazi yao, wanapenda starehe.
Haji Manara leo ameomba radhi mashabiki wa Simba na Yanga. Amezungumza kwamba kama ni utani ambao waliufanya ukazidi, pengine akawakosea, ameomba radhi. Kama mashabiki, mwanachama, kiongozi, umepokeaje?
Kwa si Waislamu mtu akiomba radhi anasamehewa. Hata sisi Yanga tuliwahi kutumia muhuri wa kuruwalau tukapiga kwenye ticket, BAKWATA walivyoona tukaomba radhi wakatusamehe. Kwa si maandiko ya dini yetu, ukiomba radhi unasamehewa. Yeye kaomba na tayari kashapotea, basi tumsamehe.
Kwamba kapotea?
Kashapotea.
Kivipi sasa?
Akapotea kwa sababu alikuwa mwajiliwa wa Simba, sasa hivi tayari hana kibarua, ndio maana naomba radhi. Alipokuwa kwenye fomu hajaomba radhi, alikuwa jeuri, na Mungu amfichi mnafikuna. Kwa si Waislamu kuna kitu kinaitwa walimnafikuna salasa. Mnafiki ana alama hizi tatu. Akipewa kitu aaminiki, atachosema uongo, kazi yake kugombanisha watu. Kwa hiyo sisi tunasema, sitaki kusema sana, kwa hiyo tunasema anaomba radhi usamehewa.
Sasa akasema kwamba anaweza kurejea na akarudi katika timu yote hapa nchini ama nje ya nchi, lakini atarudi katika ligi. Ikitokea akarudi kwa baba yake ambapo ni Yanga, ambapo baba yake alitumikia. Nyinyi kama mnapokeaje?
Si Yanga tuwezi kuchukua mamluki. Hiyo ni mamluki, ni hatari kubwa kuweka msumari una nani, una tetanasi. Itakuwa ngumu kwetu, labda timu ingine nje na Yanga. Ni timu imara, ina uongozi timamu, ina wanachama timamu. Mambo yetu aga tunaamua kama petroli, washa moto unawashwa. Hatuwezi kubabaika kumsidikia mtu, hatuoni hata hao wasemaji zamani tulikuwa tunaita matalishe.
Katibu mwenezi wanaongea wanaume ndio wanaenda kuongea. Kwa hiyo bora wewe mwandishi wa habari kuliko ni msemaji. Asante.